Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Super BM3 mzee wa Kikera, kuhusiana na kitu ambacho ameweza kusema. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoa tamko kwamba mchezaji Bernard Morrison ameweza kupewa option mbili za kuweza kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Bernard Morrison raia wa Ghana aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya Yanga ambayo alihudumu kwa takribani nusu mwaka, yani aliweza kucheza kwa takribani miezi 6. Kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba ikaweza kukiona kipaji cha mchezaji huyu mtukutu Bernard Morrison na ndipo wakaamua kumsajili na mkataba wake ulikuwa ni wa miaka 2. Ifahamike mwishoni mwa msimu mchezaji Bernard Morrison anakwenda kumaliza mkataba wake na kocha Pablo Franco Martini ameweza kupewa option ya kumwangalia kwa undani zaidi ajirekebishe tabia, kwa sababu katika siku za nyuma tuweza kushuhudia mchezaji huyu aliweza kukumbwa na gadhia ya kufungiwa kuto kuitumikia klabu ya soka Simba kutokana na kuwa mtomvu wa nidhamu. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Bernard Morrison ameweza kuonyesha hisia zake kwamba anaipenda sana nchi ya Tanzania. Bernard Morrison anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha inayosema hivi: how I wish Mwana FA can get me a Tanzania passports, akimaanisha kwamba anatamani mbunge huyu wa Mwanza Mwana FA ampatie pasipoti ya kuishi katika nchi ya Tanzania. Kwa chini Bernard Morrison akaendelea kusema hivi, real don't wanna go back, akimaanisha kwamba kiukweli hatamani kuondoka katika nchi ya Tanzania. Mapenzi yake yote anaipenda nchi ya Tanzania. Ukiangalia jinsi anavyoishi ni mchezaji ambaye amekuwa akipendwa sana na kufuatiliwa. Kwa hiyo Bernard Morrison ameweza kumtagi Mwana FA ampe pasipoti ya kuendelea kuishi nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa Mwana FA ameweza kumjibu na kumwambia hivi, cha kwanza ameweza kuweka vimoji vya kucheka, alafu kwa juu akaandika go home Bernard, akimaanisha kwamba rudi nyumbani Bernard Morrison. Mwana FA anamwambia Morrison arudi kwao Ghana. Kisha kwa chini akaposti ujumbe ambao Morrison anaweza kuandika, kisha Mwana FA akamwambia hivi, they say home is where happiness is, akimaanisha kwamba wanasema furaha ni nyumbani, ambapo wanasema kwamba furaha unaipata nyumbani kwako. Kisha kwa chini Mwana FA akaendelea kumwambia hivi, I'm more than happy here to let me stay, akimaanisha kwamba anafurahia sana kukaa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo bwana Mwana FA yeye hataondoka katika nchi ya Tanzania ili aweze kumpatia passport Bernard Morrison, kwamba yeye anafurahia maisha nchini Tanzania. Haya ni maneno mazito kutoka kwa Bernard Morrison, hii ikiwa imekuja mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumpa option Morrison aache utukutu, bila kusahau kwa upande mwingine Morrison kwa sasa anaangaliwa performance yake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Iwapo akishindwa kuperform vizuri, basi Simba hawatamuongezea mkataba. Huenda Bernard Morrison akarejea nchini kwao Ghana, lakini yeye mwenyewe bado ana mapenzi na nchi ya Tanzania na anawapenda sana watu wa Tanzania. Lakini tukiachana hiyo, ifahamike Simba mpaka sasa wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mkataba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Hapo kama tulivyokuambia, mchezaji mwingine ni Pascal Wawa, mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Acheni Onyango, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Tadeo Lwanga, Larry Kamucha Chabwalia. Mchezaji mwingine anakwenda kumaliza mkataba ndani ya kikosi cha Simba ni mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu, na mchezaji mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Meddie Kagere Terminator. Kwa hiyo kwa upande mwingine Morrison naye ni miongoni mwa wahanga ambao wanakwenda kumaliza mkataba, lakini kwa upande wake ameweza kuonyesha mapenzi na kusema kwamba hataki kurudi kwao Ghana, anatamani kuishi sana katika nchi ya Tanzania. Je, swali lopo, Simba watamuongezea mkataba? Ngoja tusubirie mpaka pale mwishoni ambapo Simba ataanza kurenew mikataba kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa kocha Pablo Franco Martin. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na tamko la Bernard Morrison. Wewe kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaongelea vipi kuhusiana na swala la Bernard Morrison kuto kuongezewa mkataba? Nini cha kushauri? Ka comment hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.